Zote tunazipenda, lakini unasema huu nikiusikiliza unapokuwa unapita kwenye mapito, ni wimbo gani ambao unapenda kusikiliza kwako?
Sijui kama utakuwa nao hapo.
Eh.
Ni nyingi. Lakini
Kuna wale ambao ni favorite kwamba huu unajua ukiwa kwenye shida lazima usikilize. Piga wagaragaza.
Da. Unaweza kuwa haupo hapo. Labda lakini naweza nikataja mwingine labda.
Eh.
Ni wewe. Ni wewe.
Okay, wewe.
Ni wewe unayetuwezesha.
Ni wewe. Mm. Mm.
E Mungu nakushukuru kwa kunifikisha hapa, sio kwa uwezo wangu, ninajua ni wewe.
Mm. Mm.
Huo
Yes, upo bana wimbo bana, upo bana.
upo eh?
Ndio huu ambao unapenda. Sasa natamani kujua. Yaani mpaka mtu afanikiwe kwa vyote vile bana. Hivi ukumbuki kitu gani ambacho kilikuumiza kwenye huduma yako ya uimbaji?
Vya kuumiza vingi na
Anataka ambacho ni kizito, yani huwezi ukisahau kamwe. Yaani wakati unaanza kuimba. Kwa sababu kwenye albamu ya Tupate Wapi umesema kwamba aweza kuwa umeuza albamu umekula wajanja. Unaelewa? Yaani kitu gani ambacho huwezi ukisahau?
da. Yaani hapa mpaka vipo vingi, lakini sasa sijui nikumbuke kipi ambacho siwezi kilichoniumiza.
Eh. Yes. Yaani unasema da hiki bana siwezi ukisahau kabisa. Yaani hata ingekuwa vipi yani?
Mimi sasa unajua nimeumbuka kusahau vitu.
Ah, haiwezekani.
Hata vikiniumiza mimi nasahau.
Neema haiwezekani. Yaani kuna vitu ambavyo unavisahau na vile ambavyo huwezi kuvisahau kamwe.
Mimi kawaida yangu vitu vibaya sipendi vidumu. Ndio maana nikiimba jipe mwenye na sitakagi kuhifadhi vitu vya kuniumiza.
Mm. Mm.
Yaani moyo wangu umeumbwa hivyo. Kikiniumiza leo, kinaweza kuniumiza mpaka nikashikilia, mpaka nataka kujikanda maji.
Eh, kinaisha.
Lakini baada ya siku mbili, we njia ndio hii, pita, kwa sababu kuna mwenzio anasubiri wa kuniumiza tena, aniumize na apite. Sasa ukiniambia ndo labda nianze kufukua kitu gani ukisema nisisahau manake mpaka leo kinaishi kwenye moyo wangu.
Okay. No, hakiishi, lakini unakumbuka. Kwa mfano mtu labda rafiki yako, mbona umeniambia sasa hivi tulikuwa watatu na dada naye ila ameshatangulia mbele zake.
Mm.
Kwani umekumbuka hicho? Umeelewa?
Labda nifukue tu kumbukumbu kwamba vilivyowahi kuniumiza.
Inawezekana. Eh, yes. Fukua tu bana.
Wasambazaji walikuwa wanatuumiza wakati huo, unasikia tu kopi zingine zimeachwa huko zinagongwa kwa siri.
Yes. Mm. Eh,
Yaani unazopeleka wewe kugonga, yani ukipeleka 2,000 yeye anazaka kama 10,000 tena huko.
eh. Anagonga 5,000. Mm.
Basi niumiza kwamba kwani wanatuibia, si watende haki tu.
Mm.
Na wakati kwenye ile cover kuna vile mnaga, basi ni kimoja wapo, lakini sio kinaishi. Ilikuwa ni wakati ule. Lakini kitu kingine, zamani wakati sisi tunaanza kuimba watu hawajui tuliimba kwa tabu sana.
Kwa ni wakati.